Bahati mbaya ni kwamba dunia imejawa na watu ambao wao wanaishia kupata hela ya kuishi leo na kesho basi. Wanaishia kusurvive. Wana survive mpaka wanakufa. Yaani wanaingiza hela ya kula mpaka wanakufa. Imetengenezwa hivyo. Watu wametengenezwa hivyo. Kwa nashangaa mtu anazaliwa, anakuwa, anaishi tu maisha ya kawaida ya kusurvive. Hela ndogo, anaingiza tu hela ndogo ya kawaida, mwisho wa siku anakufa bila kuwa na uhuru wa kiuchumi. Anakufa akiwa mwenye madeni, anazeeka akiwa mwenye madeni, anazeeka akiwa hana hela ya kutosha. Sasa sisi hatuishii hapo tu, tunakwenda mbele zaidi, kwa sababu lengo la Mungu kuumba wewe sio uishie tu kupata hela ya kula na kuishi. Asilimia 97 ya watu duniani wanawaza kula na kuishi tu basi. Hawawezi ku create legacy au kutengeneza pesa ambayo itawasaidia kuweza kupata uhuru wa kiuchumi au financial freedom.